Katika mbele ya Mungu sisi ni kama udongo ulio katika mikono ya mfinyanzi, nasi tuko katika mikononi mwa Bwana vile vile kama udongo. Na Bwana ako tayari kututendea chochote kile anayeishi kuwa ndicho anachotaka kutenda katika maishani mwetu. Karibu kwa chaneli yangu, Bwana akawabariki, neema ya Bwana ikawatoshe. Asante sana kwa support yenu, I really appreciate. Wacha Mungu akawatende mema na akatimishe mahitaji yenu yote. So tunasoma andiko la Bwana tuambia kwamba sisi kama wanadamu ambao tulioumbwa na Baba wetu tuko kama udongo ulio katika mikono mwa mfinyanzi, maana Mungu ako na uwezo wa kututendea chochote kile anaona kwamba kinatufaa. Kwa sababu leo utaweza kuwa umeshuka, leo utaweza kuwa uko chini, leo utaweza kuwa uko mahali pale. Bwana ako na uwezo wa kututendea hayo yote jinsi anavyohisi kuwa hii ndio nataka kutendea huyu mtoto wangu. Tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Yeremia, kuanzia mstari Yeremia 18, Yeremia sura ya 18, kuanzia mstari wa kwanza kuteremka chini utafikiza hapo mstari wa 12. Hapo tuone venye Biblia inatuambia. Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikisha maneno yangu. Mstari wa 3. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Mstari wa 4. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kwa alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Sasa ndafiwacha nifikisha hapo kwanza. Neno la Bwana limkuchia aende kwa yule mfinyanzi. Halafu inasema ya kwamba kile chombo kilichokuwa kimeharibika katika mikononi mwa mfinyanzi, yule mfinyanzi aliona akitende chombo kingine kile alichokuwa ameona kiko sawa, alichofikiria ni vyema kukifanya. Hata sisi Mungu anapoona kwamba huyu mtoto wangu amesharibu lile, wacha nimfanye hawe katika hali fulani, akuweke katika kiwango kingine, kwa sababu ako na uwezo, ako na mamlaka, atakufinyanga jinsi apendavyo, atatufinyanga jinsi atakavyo. Ila anaona kwamba inatufaa, ama ila anaona kwamba mtoto wangu hakika kwa hii nayo imemfaa. Sasa sisi tuko mikononi mwa mfinyanzi kama udongo ambao ni Mungu Baba yetu. So mikononi mwa Bwana sisi ni udongo. Mungu ako na uwezo na mamlaka ya kutufinya jinsi apendavyo, akatuinue, akatue kiwango kingine, akatupatishie nia yetu, yaani ako na uwezo wa kutufinyanga jinsi apendavyo. Sisi kama watoto wake ndivyo inafaa tukawe wanyenyekevu, kwa sababu anajua ni kipi kile kinachotufaa, ni kwa wakati upi anafaa akifanye kivipi. Hayo yote Mungu ako na uwezo na mamlaka ya kututendea hayo. Wacha tukamtumainie na Mungu wetu akatufinyange, tukajiachilie mbele zake, akatufinyange jinsi apendavyo, tukawe viumbe ambao vinavyofaa, vinavyostahili mbele ya macho yake na vile vinavyopendeza. Hapa endelea kusoma andiko. Mstari wa 5 nasema hivi, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, he nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile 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 kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mikono yangu, he nyumba ya Israeli. Tazama wewe nyumba ya Israeli, je, mimi sina uwezo wa kuwatendea hayo jinsi mfinyanzi anavyotenda? Mimi sina mamlaka ya kukuinua hata kukubatizia hali, ya kukufuta machozi, ya kugeuza maisha yako? Je, haliuliza hili swali. Na tunajua kwamba Mungu ako na uwezo na mamlaka. Hakuna kile kinachoshindikana mbele yake. Atatuinua, akutoe katika giza, akuweke katika mwanga. Akutoe katika hali ya chini, akuketishe na wafalme. Huyu ni Mungu Baba wetu, kwa sababu ako na uwezo. Atatufinya sawa sawa na mapenzi yake.
So hakuna kisichowezekana mbele zake, kwa sababu nasema ya kwamba ndivyo mlivyo ninyi katika mikononi mwangu, he nyumba ya Israeli. Sisi tuko udongo, sisi tuko kama udongo mikononi mwa mwanadamu, mikononi mwa Bwana wetu ambao ni Baba yetu. Wacha tukamtumainie, wacha tukawe nyenyekevu mbele zake, tukajiachilie na yeye akatutende mema na tufinyange jinsi apendavyo. Ukiendelea kuteremka mstari wa 7 inasema, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kung'oa na kufunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoyaazimia kuwatenda. Mstari wa 9 inasema, na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kujenga na kupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Mstari wa 11 pia inasema, haya basi ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa kila mmoja na iache njia yake mbaya, sitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Mstari wa 12, lakini wao wasema hapana tumaini lolote, maana sisi tutatafuta mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kufuata usubavu wa mioyo wake mbaya. Sasa Bwana amesema ya kwamba atatufinyanga, akona uwezo wa kutufinyanga. Ndipo anasema ya kwamba ikiwa taifa lile lililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya niliyoazimia kuwatendea. Tugeuke tukatende jinsi Mungu apendavyo, ili asitutendee mabaya, kwa sababu hakuna uwezo, hakuna asichoweza kutenda, kwa sababu hakuna uwezo wa kutenda kila kitu katika maishani mwetu. Ndivyo inasema kwamba tukaache mabaya, Mungu atutendee mazuri, atufinyange. Asije, tazama ninayafinyanga mabaya juu yenu. Asije akatufinyange mabaya, bali hayo mabaya akayaweze kuwa mazuri kwa yale tutakayotenda. Turudini tukamtumainie, tusitende mambo ambayo yanamuudhi Baba yetu, yasiyomfurahisha machoni pake, tukatende sawa sawa na mapenzi yake, na hakika hatageuza hali yetu, hatageuza chochote kile tunachotenda ambacho akistahili mbele zake. Wacha tukamtumainie, wacha tukamuombe akatutangulie. Tukifinyangwa atufinyange mazuri, akitutoa katika ile hali tulio nayo ya kutupandisha, na tukapokea baraka bali si laana. Tusipokee mambo ambayo yatatuudhi, bali mambo yanayotuletea amani na furaha mioyoni mwetu. Sasa ni sisi tujiulize, je, utarudi umtumainie Bwana ama utaendelea kutenda yale ambayo yanayokuwa chukisho mbele zake, ili ukakuja ukafinywa Bwana akakufinyange na mambo mabaya? Ni sisi tukajiulize, tujioji na tutendee kati mapenzi yake, mambo mazuri yakawe ndio yanatufuata. Bwana awe hakitufinyanga na mambo mazuri popote tunapotembea na popote tunapokuwa, akiwa akibadilisha hali yetu na kutuinua hadi kiwango kingine. So jua kwamba wewe ni mfinyanzi, Bwana yetu ndiye mfinyanzi, tuko kama udongo mikononi mwake na kuna uwezo wa kutenda lolote. Tumuombe, tumtumainie na tuwe wanyenyekevu machoni pake.